Wa fadlu lfaqri. Mlango mgumu huu. Chuma hamegwa hichi. Sheikh Saidi, hiki kiuma hamegwa kiuma, kama wanavyosema watu wa nyumbani kiu. Babu fadli zuhudi, mlango wa ubora wa kupa nyongo fi dunia, katika dunia. Kuipa nyongo dunia manake usitoe kipaumbele katika dunia. Wakati ukipiga hisabu unakuta kuwa we duniani umeishi kwa raha sana miaka 80. Baada ya miaka 80 hakuna raha nyingine yote. Hata hiyo miaka 80 yenyewe pengine isiwe na raha 70. Wako kafa juzi Queen Elizabeth ana 90 na ngapi? 96. Wewe unafikiri alipofika tena miaka 80 kwenda juu kulikuwa kuna raha gani? Pudingi, sijui nini, nyama za kuchoma, anayo hayo meno ya kuweza kufanya hivyo vitu? Basi tu tunakwenda kwenda tu, alimradi ndio dunia. Dunia ina limitation ya raha, ina mipaka ya raha. Sasa lazima ufike mahala usitoe kipaumbele kwa dunia ukalinganishe na akhera. Akhera ndio kipaumbele kwa sababu ndio nini? Ndio kuishi milele. This door is about not to love this world more than loving hereafter. The life after death is permanent. The life before death is temporary. So when you put your priorities, you have to put priorities for the life after death, because it is forever. And this is not forever. Hardly, hardly you have 80 years of enjoying in this world. After 80 years, what will you enjoy? It's nothing. Matoke and senene cannot be good for you. Senene is good for you after 80 years, and matoke, it's just ordinary. Yes. Kwa hivyo senene na matoke ni chakula cha kwao, wanakijua huyo. Na sisi tunakula kwa maeneo ya Bukoba, Sababu watu wa Bukoba na watu wa Uganda culture zao zinaingiliana, tamaduni zao zinaingiliana. Kwa hivyo ukizungumza mambo ya Bukoba na Uganda unazungumza. Na mimi Bukoba nimekaa pale miezi kadhaa kwa kazi maalum za Chama cha Mapinduzi, themanini sana. Wenye hisia zao wanisame, natoa mifano kwa sababu ya uzoefu tu. Babu fadli zuhudi fi dunia, mlango wa ubora wa kuipa nyongo dunia, kuto kuipa kipaumbele nini dunia kuliko akhera. Comparatively, don't give priority for this world compared to the hereafter, after death. The life after death is permanent and this is temporary. Babu fadli azudi fi dunia, mlango wa ubora wa kupa nyongo dunia. Walhasu au walhathi ala taqalludi, na kuhimiza juu ya kutumia kidogo tu minha, katika hii dunia. Usijifarague sana kwenye hii dunia ukawa kama yule mtu aliyetengeneza godoro la noti, noti za 10,000 10,000 zote kazijaza kwenye godoro, analala. Don't be extreme in spending this world like a person who put that big note of Tanzania, 10,000, he put it where he was sleeping over it. That is not fair. Kwa hivyo na mambo kama hayo. Ala takalluli minha, kuchukua kidogo katika hii dunia. Wa fadlul faqri, na ubora vile vile wa kuwa mtu si tajiri. Lakini hili lina mjadala kwamba kati ya tajiri na maskini yupi ana mtihani mkubwa duniani? Sisi tunaona maskini ana mtihani mkubwa duniani kwa sababu riziki yake inampa shida. Lakini watu wa dini wanaona tajiri ndio mwenye mtihani mkubwa duniani kwa sababu kipato chake kinajadiliwa. Lina mjadala hili hata kwa wanazuoni, lakini yeye atalisema vile anavyotaka yeye, kwamba kati ya tajiri na maskini yuko nani yuko karibu na ucha Mungu na nani yuko karibu na mitihani ya shetani zaidi. Ngoja nikwambie, we huna pesa mfukoni, halafu shetani anakushawishi ukatongoze, utasema sawa. Ukishatongoza mwanamke akwambia utanipa shilingi ngapi, unamjibu nini? Kwa hivyo mtihani wako wa kuzini umekuwa mkubwa, umekuwa mdogo. Haya, kuna mtu ana 100,000 haina kazi yoyote mfukoni, alafu shetani akamshawishi azini, akaulizwa utatoa nini, atasema vipi? Anacho. Kwa hivyo ala kula hali, wanazuoni kila mmoja analiangalia kwa upande wake. Between a poor person and a rich person, who is close to Satan? Unaona kazi? Akajibu kwa tajiri kwa karibu na shetani kuliko maskini. Haya, sasa ndio matatizo. Ingawa naye maskini anaweza kuwa na chuki. Poor can have hatred.
Can have a bad soul because he's poor, can be thief. Aweza kuwa mwizi, liar. Kwa hivyo kila mmoja ana changamoto zake baina ya maskini na tajiri. Lakini wanazuoni wengi wameona umaskini ni bora kuliko utajiri. Wengi nasema, uone msimamo wao. Lakini katika uchambuzi unaweza kuona kila mahala pana namna yake, kwa sababu tumetoka kusema sasa Abdurrahman bin Auf alikuwa tajiri mkubwa sana, lakini alikuwa mcha Mungu. Abubakar alikuwa tajiri mkubwa sana, lakini alikuwa mcha Mungu. Uthman bin Affan alikuwa tajiri mkubwa sana, lakini alikuwa mcha Mungu, tena katika masahaba wakubwa kabisa waliobashiriwa pepo. Kwa hivyo tusichukue tu kwamba mtu kuwa tajiri maana yake ni kwamba tayari ashakuwa mtu wa motoni. La, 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 tusiende huko, sisi hukumu yetu haiko hivyo. Tumefahamiana eh? Masahaba wa Mtume sallam walikuwa wa aina zote, matajiri walikuwemo na maskini walikuwemo, mashujaa walikuwemo na waoga pia walikuwemo, wasomi walikuwemo na wajinga pia walikuwemo. Kwa hivyo tusianze kubagua maskini, tajiri, nani, tutizame anapozungumza yeye mwenyewe. Qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, innama mathalul hayati dunya, hakika mfano wa maisha ya dunia, kama in anzalnahu minas samai, ni sawa na maji tuliyoteremsha kutoka mbinguni. Fakhtalata bihi nabatul ardi, yakachanganyika na mimea ya nchi ya ardhi, mimma yaakulu nasu, katika vitu ambavyo watu wanakula, wala an'amu, na mifugo, yani wanyama. Hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha, mpaka ardhi iliposhika mapambo yake, yani iliponawiri kisawasawa. Zukhruf ni mapambo, wa zukhrufa wa maarija alaiha, eh? Zukhruf ni mapambo. Hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha, mpaka ardhi ilipochukua mapambo yake, manake iliponawiri kwa mambo mazuri mazuri. Wazayyanat, na ikapambika. Izayyanat, ikafanyaje? Ikapambika, yani ikapendeza kabisa, ikashine. Wadhanna ahluha, imo moyo au haimo hiyo aya? Unaona kama unamuonesha kuwa kama kitu kimo hakimo. Aya tumeanza na aya au ni tofauti kidogo hicho kitabu? Imo haimo? Basi twendeni. Wazayyanat, na ikapendeza. Wadhanna ahluha, wakadhani watu wake ardhi ile, wenye lile shamba, annahum qadiruna alaiha, kwamba wao wana uwezo kabisa wa kuvuna shamba lile. Basi ataha amruna lailan, likafikiwa shamba lile na jambo letu usiku au nahara au hata mchana. Fajaalnaha hasidan, tukalifanya lishavunwa, kaan lam taghna bil amsi, kama halijanawiri jana yake. Ukapita upepo, wakaingia nzige, chochote kikatokea, wakalishambulia shamba lote lile likamalizika. Ndio dunia ilivyo. Unaweza kuijenga ukaijenga ukaijenga ukaijenga, halafu wewe ukaja ukafa hata hujaitumia. Au yakapita majanga, dunia ile ikaharibika yote, ikaanguka kama nyumba ya karata, kwa upepo iko chini. Unaweza kuijenga dunia halafu ikakushinda wewe kufaidika nayo. Tumefahamiana vizuri hapo? Ipo na yuko anayejenga akafaidika nayo, na mwingine wala hakuijenga akaikuta ishajengwa na mtu mwingine akajifaragua. Yote yapo katika dunia, si vitu vyenye uhakika sana. Kadhalika nufasilu alayati liqaumin yatafakkaruna, namna hii tunazifafanua aya kwa watu wenye kutafakari. So you can plan in this world and you cannot benefit through your plans, and someone else can benefit through your plans while he didn't nothing, he didn't anything. Huh? Okay. Dunia anaweza kafaidika mtu mwingine hajafanya lolote, halafu wewe uliokuwa umefanya kila kitu usifaidike naye. Iko namna hiyo dunia wakati mwingine. Tumefahamiana wale waliokuwa hawa zamani wakina Kazoba wakitazama michezo ya cowboy ile ya western ile, wanakwenda watu kutafuta mali huko, we wanauana we mpaka mwisho wanakuja kuipata mtu ambaye hajafanya bidii yoyote, na wale watu hangaika washauana wote wale, linakuja jitu limepita njia tu linaokota hilo linakwenda zake. Ndio dunia ilivyo, haina guarantee katika kupata, haina uhakika wa kupata, haina uhakika wa kukosa. Chochote kinatokea. Tofauti na akhera. Ukijenga akhera una uhakika wa kwenda kufanyaje? Kutumia. Sasa ni mpumbavu sana mtu ambaye atajenga dunia kwa kuibomoa akhera. Lakini mtu mwenye akili sana ni yule ambaye anaijenga akhera hata kama dunia itabomoka. Ingawa sio madhumuni kuibomoa dunia, lakini ikibidi kubomoka dunia na ibomoke kwa ajili ya akhera. Lakini sio kubomoka akhera kwa ajili ya nini? Ya dunia. Tumefahamiana? Hilo ndio somo kubwa linalo na priority, kipaumbele is the life after death. Ni maisha baada ya kufa, not life before death.
I don't say to neglect the life before death, but not to give first priority to it. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Sio kuyapa kipaumbele cha kwanza maisha kabla kufa, maisha baada ya kufa ndio apewe kipaumbele cha kwanza. Tumefahamiana? Ukikosa futari usiache kufunga. Funga useme magharibi futari itakayokuja ndio hiyo hiyo. Lakini useme mpaka saa 6 mchana mimi sijapata futari sifungi. Utakuwa umetoa kipaumbele cha dunia. Futari inaweza kukujia saa 12 jioni. Inaweza kukujia baada ya sala magharibi, na wako watu mpaka inafika magharibi hajui anafutari nini. Na alafu hapo hapo msikitini akaona chuma kimeanguka. Be! Ndio inakuwa ile hadithi ya yule anamjua nani kule mzee fulani, simtaji jina lake, wanasali magharibi, Allah, anaona sina za pilau zinaingia, akasema wa jamaa, mtasali kwanza, mtakula kwanza eh? Anauliza basi basi, usimtaje jina, usimtaje jina. Mtu mmoja akasema awal kulu wa akhiru sala, kwanza kuleni alafu ndio msali. Ishakimiwa sala, tumefahamiana eh? Lakini kweli ipo hadithi awal kulu, lakini je, mpaka katika hatua ya kukimiwa kuna mjadala. Ala kuli hali, sio riziki imeingia magharibi hiyo. Kwa hivyo riziki inaweza kaingia wakati wowote, ndio somo letu. Kwa hivyo dunia isikushughulishe wewe ukaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu, ndio maana yake. Twendeni. Leo tumechangamka kweli kweli. Inna fi dhalik kadhalika nufassilu ayati liqaumin yatafakkaruna, namna hii tunafafanua aya kwa watu wenye kutafakari. Waqala taala, kasema Mwenyezi Mtukufu, wadrib lahum mathala alhayati dunya, wapigie mfano maisha ya dunia, kama inanzalnahu minas samai, ni sawa na maji tuliyoteremsha kutoka mbinguni, fakhtalata bihi nabatul ardi, yakachanganyika na mimea ya ardhi, fa asbaha, basi yakawa hashiman tadruhu riyah, yakawa ni mapepe yanayopeperushwa na upepo. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na amekuwa Mwenyezi Mungu juu ya kila jambo anaweza. Almalu walbanuna, mali na watoto, zinatul hayati dunia, ni pambo la maisha ya dunia. Hatukatai, mtu akipata mali akipata watoto kajipamba duniani, lakini walbaqiyatu salihatu, na vilivyosalia au vilivyobakia vyema vizuri, khairun, ni bora, inda rabbika, kwa Mola wako, thawaban, kwa malipo, wa khairun amala, na ni bora ya matarajio. Kwa hivyo hatuisemi dunia ni mbaya, lakini tunasema akhira ni bora zaidi kuliko dunia. Bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Khairun wa abqa, dunia ni bora, akhera ni bora na yenye kubaki zaidi kuliko dunia. Dunia haitobaki na si bora ikilinganishwa na akhera. Kwa hivyo tunapofanya mlinganisho, tuizame dunia kwa nafasi yake na akhera kwa nafasi yake. Wala tansa nasibaka mina dunia, usilisahau fungu lako la dunia. Don't forget your portion in this world, use it your portion well, but also don't forget that after death there is a life.